Ummy Mwalimu mara baada ya kuapishwa na Rais John Magufuli ameanza kazi rasmi kwa kufanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Mara baada ya kuwasili katika hospitali ya Mwananyamala, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akifuatana na katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Donald Mbando, kabla ya kuonana na uongozi wa hospitali moja kwa moja alitaka kusikiliza kero za wananchi.
Mapokezi lazima utoe shilingi 6,000 ndo uandikiwe karatasi kwenda kwa dokta, na ukiambiwa kwamba uandikiwe faili uende zako wodini shilingi 10,000. Sasa pesa hiyo tunatoa wapi?
Na ile hospitality kwa wahudumu wetu hawaifanyi kama ipasavyo. Unakuta baadhi yao wamekuwa ni wakali, lakini hawatoi maelekezo kwa wauguzi kama inavyopaswa. Sasa hii ni moja katika kero, na jambo la kushukuru sana kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ameonyesha mwangaza mzuri kuonyesha vipi anawajali wananchi na kuonea huruma.
Baada ya kusikiliza baadhi ya malalamiko hayo, naye akasema
mwenye changamoto zozote, na katibu mkuu, nitataka kila siku utafute afisa kazi yake ni kupitia ile namba, tujue malalamiko yale. Kwa hiyo ndani ya siku 5 tutakuwa na namba ya simu ya kupiga kulalamika chochote kuhusu utoaji wa huduma za afya. Na usione aibu na usichoke kutuambia kituo fulani muhudumu na katibu mkuu tumeshaeleza watu wote lazima wavae majina.
Wakati Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi zinazosisitiza matumizi ya vyandarua kukabiliana na ugonjwa wa malaria ili kupunguza vifo vya wanawake na watoto, hospitali hii haijaweka vyandarua katika wodi ya kina mama wajawazito.
Hamjawahi kuweka vyandarua hata siku moja? Nani anatakiwa kuongea? Wewe si ndio injaji wa hii bwana? Mmeomba kugongewa vyandarua? Bado maji. Kwa wajawazito wanalala hapa bila vyandarua, wanatoka na malaria, na mnajua tatizo la malaria kwa mwanamke mjamzito. Kwa na siku zote tunakaa. Tunahitaji vyandarua mnazo. Ndani ya siku 5 tunataka vyandarua viwe vimeshafungwa.
Japokuwa waziri ameonyesha dhamira ya dhati ya kujua kero za wagonjwa wanaopata huduma katika hospitali hiyo, baadhi yao wameogopa kueleza kero zao waziwazi kwa kuhofia kunyimwa huduma, kama anavyobainisha dada huyu ambaye hakutaka jina lake litajwe.
Yaani tunashindwa kuelewa. Yaani hadi sasa hivi leo jinsi walivyokufa watoto, yaani hadi natamani niombe ruhusa niondoke nyumbani. Hadi najisikia vibaya. Yaani wengi, yani huwezi kuhesabu, wengi sana.
Kwa siku leo wamekufa
leo imefika hata kwenye 8 hivi, yani wengi sana, hadi wengine wapo humo ndani hawajielewi.
Hospitali ya Mwananyamala ni miongoni mwa hospitali zinazotajwa kuwa na changamoto nyingi katika kutoa huduma kwa wagonjwa. Kufuatia ziara hii, waziri wa afya anatoa matumaini mapya kwa wagonjwa kwa kusema kuwa serikali ya awamu ya 5 itahakikisha inaboresha huduma za afya. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.